Tuangalie chuku. Chuku pia huitwa udamisi. Udamisi. Chuku ni pale ambapo mwandishi anazidisha ukweli, anazidisha ukweli, anazidisha ukweli hivi kwamba anaambiwa, inaonekana anadanganya, anazidisha ukweli hivi kwamba anaonekana anadanganya. Yaani pale ambapo tunasema ametia chumvi, si ndio? Ndio napenda kukupa ule mfano wa tunakuuliza Krismasi mlikuwa la nini? Nakwambia tulichinja kuku watatu. Nyinyi mnasema tulichinja ng'ombe. Wewe hiyo ni chuku, eh? Kwani Krismasi ni ng'ombe? Kwa hivyo kwanza kuna urembo wa Magwasha umetiwa chumvi. Urembo wa Magwasha umetiliwa chuku. Hivi kwamba mwandishi anasema kuwa kila alipocheka mwanya mwembamba ulitikia kicheko hicho. Yaani ni vile alikuwa mrembo ana mwanya, eh? Urembo wake umetiliwa chuku. Ukurasa 14 hadi 15. Pili, uchafu wa sehemu ile ya Pondamali umetiwa chuku. Kulikuwa na walevi Pondamali. Pondamali umetiwa chuku. Tunaambiwa harufu kali ya pombe ilianikiza. Yaani hiyo haiwezi kuwa harufu ya pombe iko kila mahali. Kisha tunaelezewa kuhusu eneo la matango. Tatu, eneo la matango. Na tunaambiwa kuwa kuna mtu alijua kuwa eneo hili la matango lingezalisha kitu, kwa sababu lilikuwa kichaka kikavu kilichoamwa hata na panya, kilichoamwa hata na panya. Kuna kichaka kinaamwa na panya. Ni chuku kuonyesha kuwa sehemu hii haikuwa yenye mazao, ilikosa thamani yoyote, kuonyesha kuwa sehemu hii ya matango ilikosa thamani. Pia tunaelezewa kuhusu Marie Antoinette. Huyu ni nani? Alitajwa wapi Marie?
Mwanafunzi aliyesoma pamoja na
Ni mwanafunzi aliyefanya nini?
aliyesoma na Lombo.
Alisoma na kina Lombo. Fungua ukurasa huo. Aliacha harufu nzuri ya manukato iliyodumu hata siku mbili. Ungekuwa na hayo manukato, kila mwanafunzi angekuwa na hayo manukato. Yana, Harufu hiyo nzuri inadumu siku mbili hadi siku ya pili. Marie Antoinette 140 na 148. Asante Antoinette, umemwona Marie Antoinette. Tusome kwa pamoja aya hiyo.
Lo, maajabu hayo! Alitamka Lombo kwa mshangao. Na bado mshindo huo ukapanda kichwani, ukawafanya wengine kupagawa. Ndipo walipochukua mapambo yaliyokashifu mfumo wa utawala huo. Mkewe mfalme aliyeitwa Marie Antoinette alipenda mapambo sana. Bangili zilijaa mkononi hadi kufikia kwenye kiko cha mkono. Na usidhani ni hizi za plastiki au vyuma vya thamani duni wanavyovaa wanawake wetu mitaani. Zilikuwa bangili za fedha na dhahabu safi iliyofuliwa. Herini ziling'aa kwenye deo za masikio. Usiseme harufu nzuri ya manukato. Alipopita njiani, aliacha harufu nzuri ya manukato iliyodumu hadi siku ya pili. Kisha manukato ya bei ghali, kaka, talk of designer perfume, si mkokoriko unaotumiwa na warembo hapa.
Mkewe. Kwa hivyo tunaelezwa jinsi ambavyo alikuwa anajipaka manukato ambayo yalifanya nini, yalinukia hadi siku ya pili, yalidumu hadi siku ya pili. Tufungue ukurasa wa 177. Wengine wakafura miguu na mitimbwiliko hiyo, utadhani walishikwa na maradhi ya matende.
Wakati Lesulia na wafuasi wake walikuwa wakiramba majeraha yao, Lonare na wafuasi wake walikuwa shangweni. Siku ya ushindi wake watu walijimwaga uwanjani katika maskani yake, wakademka demdem kwa kila aina ya ngoma. Wengine wakafura miguu kwa mitimbiliko hiyo, utadhani walishikwa na maradhi ya matende. Baadhi yao sauti zikawakaukia kutokana na kelele za kuimba. Vyakula vilipikwa vikapakuliwa, vikaandaliwa na kuliwa. Watu wakala na kusaza. Vijana wote wa mitaani walimiminika kwa Lonare. Akina Mangwasha na wanawake wengine wengi wakaingia shughulini, wakawaandalia vyakula na vinywaji bila kusaza, bila kubagua. Lonare alitoa tangazo rasmi. Alitangaza kwamba wananchi washerehekee ushindi wake kwa siku mbili mfululizo. Siku ya pili ya ushindi wake, aliagiza wananchi wa Matuo na waandishi wa habari wajumuike kwenye uga wa kitaifa. Alitaka kutoa hotuba kwa taifa. Ilipotimia saa 8 kamili mchana siku ya pili, halaiki kubwa ya watu iliwasili mahali hapo. Wanahabari wengi wa ndani na nje ya nchi wakajumuika kumsikiliza kiongozi huyo mpya.
Vizuri. Kwa hivyo watu walikuwa wamesimama na kwa sababu ya ile furaha wakafura nini? Miguu. Utafikiria na yale maradhi ya matende. Pia pale tunaambiwa kuwa sauti zao ziliwakauka kwa sababu ya kuimba. Sauti haiwezi kukauka, si ndio? Kwa sababu ya kuimba. Hayo ndiyo yako pale.